Wewe mwenye vijidudu, nani ambaye amekuleta huku nyumbani kwangu? Si nilishakwambia kabisa sitaki kukuona nyumbani kwangu. Umeniulia kijana wangu na sasa hivi unakuja nyumbani kwangu. Yaani unakuja tu hivyo unataka mimi nikae nitabasamu eti nimekuona. Hadija. Hadija. Yaani uliamua kumuua yule kijana wangu, ukaamua kummaliza kabisa. Yaani Bili umeamua kumuua na vijidudu. Mtoto peke yake ambaye unajua kabisa niko na Bili peke yake. Hadija, na leo umeamua kuja nyumbani kwangu kuja kunidharaulisha na kunionyesha namna gani ambavyo umemuua na vijidudu. Jamani. Jamani, nilishasema ukae nyumbani kwenu. Kilichokuleta hapa ni kitu gani? Ni kitu gani ambacho kimekuleta hapa? Yaani umeshindwa kukaa nyumbani kwenu, ukakaa ukavumilia, ukaamua uje sasa, uje unisumbue. Mama mkwe, usiniambie mama mkwe, unakaribia kumzika kijana wako. Sasa mama mkwe, ulipokuwa unambadilishia kijana wako wanawake, hilo ulikuwa ulioni? Mama, nikuulize tu. Leo umemwona Hadija kwamba ndo ambaye amemwekea huyo mtoto wako hivyo vijidudu, sijui amemwekea vitu gani, sijui nilimpulizia, sijui nilimwagia, sielewi. Mama mkwe, manake nakuona umenikalia kooni mpaka unadiriki kuja nyumbani kwangu eti kuja kutuambia kwamba mimi nilimuua huyo mtoto wako. Una uhakika? Mama, sikiliza nikwambie. Unanijua vizuri Hadija ni kichefuko namna gani ambavyo ninakuwa. Sasa nikwambie mke mwenzangu, manake hata kwenye umama mkwe haupo. Basi tutakuwa tumekufa wote, eh? Unalijua kwamba we ni mke mwenzangu? Nadhani hulijui hilo. Tafakari. Alafu fikiria kwa nini nimekuita mke mwenzangu. Akili kichwani mwako. Tena siku nyingine usizoee kuja nyumbani kwetu eti unakuja kuwajaza wazazi wangu pressure. Hivi Hadija, nikuulize, ni mimi unaniambia hayo maneno? Hayo maneno ambayo unanieleza mimi? Yeah? Ni mamake Bili unamweleza. Hivi unajua Hadija, hauna akili timamu. Leo mama yako mkwe unamuita, kwanza sio mama yako mkwe. Mimi na wewe tulishafuta mkataba kwa sababu ya njaa zako ndo ambazo zinakuleta unakuja hapa nyumbani kwangu. Lakini nilishafuta mkataba na nikakataa, nikasema sikujui. Na nilikurudisha kwa wazazi wako wale ambao wamezoea kuishi maisha ya Kiswahili. Eti mama anaishi na mjomba, mjomba ambaye amezeeka. Wewe umewahi kuona wapi? Sikiliza nikwambie Hadija, kama uliniulia kijana wangu unafikiri kwamba atakufa, nitampeleka huko, atabadilishwa damu yake na atakuwa tena vizuri. Nakwambia, na wewe na umasikini wako mtakufa kama kuku, niwaambie tu. Alafu unaniita mimi mke mwenzio, mama yako mkwe umemkosea tena aliyekuwa mama yako mkwe, si ndio? Mama mkwe, mke mwenzangu jamani, hebu fanya utulie, hebu tuliza hizo ghasia, eh? Ngoja tu nikuulize. Hivi wewe kilichokufanya utoe hiyo miguu yako kama ndorobo ukaja kwa mama yangu eti kumwambia kwamba mimi ni mwathirika, sijui nimemuua mtoto wako, sijui vitu gani? Ni nini ambacho kilikutuma mama mkwe? Nilikutuma? Si ulikuja mwenyewe? Sasa wacha nikupe vidonge vyako bi mkubwa, ukae uvimeze, ukae utulie kimya. Unafikiri Hadija nakuogopa eh? Ulichelewa sana mama yangu. Na nakwambia tena ulichelewa kitambo hiko. Nilivyokuja kuolewa nikakubali kuacha mambo yangu na kuishi na mwanao, nilikuwa sijui hata kama ana vijidudu. Tena afadhali hata kuniua. Manake angeniua leo hii sijui ningeimba msiba na nani. Mama mkwe, anza mwambie kijana wako azingatie dawa. Watu wanaishi bwana. Ale dawa. Eh? Na mama mkwe tambua, mimi ningekuwa na hivyo vijidudu na we mama yangu ungekuwa navyo mapema. Hadija, nimesema uondoke. Toka nyumbani kwangu, pumbafu kabisa wewe. Hebu fanya uondoke. Waacha kunipanda kichwani nikiwa nyumbani kwangu. Nimeshasema Hadija, sitaki kukuona. Yale, nimesema sitaki kukuona hapa nyumbani kwangu. Hutakiwi kabisa, ni sitaki kukuona. Unataka nifanye nini? Eh? Unataka niongee vitu gani ndo unielewe kwamba sitaki kukuona? Hivi Hadija, nikuulize, huko kwenu wale wazazi wako umezoea kuwapeleka peleka kama vitoto vyako, si ndivyo? Hadija, mimi ni mtu mzima, nina akili timamu na nina pesa, siko masikini kama ambavyo mko nyie. Najua watu ambao wana shida na njaa wanapenda sana kutembelea katika majumba ya watu, na hapa hakuna chakula chakula. Wacha nikwambie tu, hakuna chakula chakula. Nenda fanya uondoke, na nakwambia utakufa na ule umasikini na kale kajumba ambacho mko nacho kama msonge. Eh? Umezoea kuishi kwenye hili jumba zuri, unajitandaza tandaza. Ni mimi nilikuleta. Mama mkwe anakuambia nitakusuuza, nitakusafisha mama mkwe. Umekuja kunichokoza mwenyewe, kwanza nilikuwa nishasahau habari zako. Umekuja kulitafuta mwenyewe.
Wacha sasa nikuoneshe. Nongwa utalicheza mama mkwe, na safari hii chezo utalicheza. Hebu nikuulize we mama mkwe, wewe uwaga unakaa chini unafikiria, akili yako ni nzuri kweli? Aliyekuambia kwamba maskini tunakujaga kutafuta chakula na aliyekuambia Hadija siku hizi maskini na? Hebu niangalie mtoto nilivyopendeza, mtoto nilivyorendemka. Jua kuna mume wa mtu anatunza mama mkwe. Nakwambia ndugu yangu, usingizi uliolala mimi ndio nimeamka mapema kitambo. Mama mkwe jamani, nimeshakula vyakula. Wacha nikwambie, mjengo ninao. Kumbe nilikuwa sijakwambia, mjengo ninao. Tena mjengo huo shoga yangu, mjengo wa maana, na miduka pia ninayo.
He? Na we leo umekuja, naona umeamua kuja kurudi kwa mumeo. Mumeo sasa hivi ni mwathirika, sijui na wewe mwenzangu ni mwathirika ama kitu gani? Manake mumeo unamuona tu anatangana njia, wana kazi ya kusogezana na mama yake. Sikujua kama leo na wewe Hadija upo. Umekumbuka nini? Ama umemmisi Bili? Sasa shoga yangu, kama hujapima nenda kapime. Hiyo ni taarifa tu nakupatia. Nenda kapime mume wako huyo ambao ulikuwa unaishi naye, sasa hivi nasikia na vijidudu na vinamuunguza kweli kweli. Sasa uamuzi ni wako na wewe kuchagua. Unaenda kupima, unabaki, unakaa hapo unaishi kwa matumaini. Lakini ndio hivyo. Manake mama yako mkwe kwa mdomo sijawahi kupata. Hivi Hadija, nikuulize, ulivyokuwa mzuri hivyo, umekosa mwanaume mwingine wa kuishi nao mpaka ukaja ukaishi na shemeji yule ambaye hata akili zake haziko vizuri? Unaenda na kurudi kwa ajili ya shemeji huyu? Ama kuna mwingine?
Warere jamani, warere jamani, leo bubu anaongea. Huyu bubu kaanza kuongea lini? Bubu kaanza kuongea lini jamani? Leo wewe wa kuongea maneno hayo? Wewe leo wa kusema hayo ambayo unayasema? Ama nini kimekupata mwenzangu? Ama ndo homa ya kichwani imekupanda? Manake sijazoea Pendo wewe kufunguka mambo yote. Hivi unavyoniona mimi, Hadija, nizunguke, unitizame vizuri nini? Mimi ni wakurudi kwa Bili. Bili unaona saizi zangu? Saizi zangu mie baba yake. Huyo Bili mimi hanifai. Nikimwangalia juu mpaka chini hanifai. Niliamua tu kuolewa, nikaamua niache mambo yangu, nikajua basi nimejipatia mtu. Kumbe ndugu yangu sio mtu, sio chochote. Uozo mtupu. Nashukuru ndugu yangu, basi wacha niishi kwa matumaini, manake ndugu yangu mkiniangalia mnaniona kama na vijidudu. Bubu bwana. Dadija, tusikoseane heshima. Unanijua vizuri. Mimi kipindi kile niliamua tu kukaa na kunyamaza na kufuata sheria za mama mkwe, lakini sio kwamba nilikuwa ni bubu. Dada Hadija, Pendo unayemuona sasa hivi sio Pendo wa kipindi kile. Sasa hivi mimi nina uhuru wangu binafsi na ninafanya mambo yangu binafsi. Kwa hiyo dada Hadija, usinikosee heshima. Nitakuvunjia heshima sasa hivi. Nimeamua tu kukwambia kwa upendo na amani. Dada Hadija, hebu nisikilize nikwambie. Hayo maneno ambayo unaniambia sasa hivi, Kama kweli hakuwa mtu wako, mbona unaenda na kurudi? Mimi sijawahi kukuona hata siku moja eti umeolewa. We ni mzuri, unavyojidai kwamba ni mzuri. Na kweli tunaona uzuri wako. Olewa basi, tafuta watu wa maana wakuoe. Vipi dadangu? Na bubu leo kaamua kufunguka na kusema. Wacha mimi niende zangu. Manake hichi sicho kilichonileta. Kilichonileta ni kuja kumpaka mamako mkwe na shoga yangu. Kweli umeendelea na maendeleo haya, kweli maendeleo kijijini sigimbi. Ongeza dada, ongeza basi, na ukijua kuchamba ujue kuvaa na kuoga vizuri. Wacha Hadija nijiondokee mie. Saizi yangu wacha nikwambie, babako mkwe mie ndo ananifaa, ndo ananieka mjini, ndo ananipendezesha. Kwa taarifa yako, kama ulikuwa hujui kama nina mume, baba mkwe ndo mume wangu. Na nimejirizikia kuwa mke mdogo. Unajua mke mdogo anapendwa, Nimekuambia kabisa kwa sababu wewe nakujua na mama mkwe ni pete na kidole. Nenda kamfungukie, mwambie baba mkwe yani ananipa raha, ananipa upepo, yani navuta pumzi safi. Haya mwenzangu, wacha nijiendee. Hivi huyu Hadija anaelewa kitu ambacho amezungumza? Yaani huyu Hadija kuna kitu ambacho amezungumza baba mkwe. Hivi huyu Hadija analaana kweli kabisa, yani anasubutu ama amenitania? Wacha nimwache aende, aende na shughuli zake na mimi niende na shughuli zangu. Mambo ya watu ambayo hayanihusu niaachie hapo. Yaani leo unaona hizi
Taka zimeambiana zije, yaani zije zinisumbue na kunikaraisha roho yangu. Haya, na wewe umekuja kufanya nini hapa? Baada ya kuniulia mtoto wangu ndo umeona sasa uje? Manake wewe na Hadija wote mnashirikiana mpaka mmeamua kumuua mtoto wangu na magonjwa ambayo hakuwa nayo. Hayo magonjwa ya kimasikini ambayo mmemletea mtoto wangu, na bado mnakuja kunifuata, mnajidai kama vile yani mna upendo na mimi kupita maelezo, wakati nyinyi ni wauaji. Maanake ametoka muuaji wa kwanza, ameingia muuaji wa pili. Hebu niambie, nieleze, umekuja kufanya nini hapa? Umekuja kunifuatia nini? Ni nini ambacho kimekuleta hapa mbele ya uso wangu? Ni nini kimekuleta? Nikuulize tu, nikuulize.
Mama mkwe, nimekuja na habari za kusikitisha sana. Kuna kitu nimekisikia huko nikasema siwezi kukaa bila kuja kukwambia mama. Mbona umekuwa na hasira hivi mama yangu? Nakuelewa, nakuelewa. Zitakuwa ni hasira ambazo zimesababishwa na hawa kina Hadija. Hadija sio mtu mzuri mama. Mama, umesema nimemuua mwanao. Nimemuua na nini mama? Mbona sijawahi kumuua mimi, nimewahi kumpenda Billy tu. Sijawahi kufikiria kumfanyia kitu chochote kibaya mama. Kwani ni nini ambacho kimetokea? Billy anaumwa ama ana tatizo lolote ambalo amelipata? Mama, hebu niambie mimi Billy wangu ana shida gani mama? Tambua kwamba mimi bado naipenda hii familia. Mama mkwe, naomba unisikilize. Haya mambo ambayo nitakayokuambia ni mambo ambayo ni muhimu na ya msingi sana kwako, na yatakusaidia mama yangu.
Hizo habari utaziweka kwenye masanduku huko kwanza. Nataka uniambie, wewe ni mwathirika. Ulikuja na vijidudu hapa nyumbani kwangu. Ulikuja na vijidudu vimelea ambavyo ulimletea Billy. Ukajidai unampenda Billy, sasa ukumbe umekuja kumwekea maradhi. Hebu niambie Sharifa, kabla kabisa wala sijasimama nikakaa vizuri, hebu nieleze, ulikuja na vijidudu? Yaani wewe ulie, ucheke, ufanye chochote, mimi hakinihusu. Nataka kujua wewe ndo ambaye ulimwambukiza Billy hivyo virusi ambavyo umemwambukiza. Wewe ndo ambaye ulimpatia Billy hiyo shida ambayo yuko nayo. Nataka nijue chanzo na chimbuko lake ni wapi. Hebu nieleze.
Haki ya Mungu mama mkwe, ningelijua nisingekuja hapa. Umenikumbusha mbali sana mama mkwe. Sikupenda mimi kuwa na virusi vya ukimwi, lakini tayari ilishatokea. Na sijui ni nani ambaye alinipatia. Na nilipokuja kutembea na Billy, nilikuwa sijui kama mimi ni mwathirika. Kama ningelijua nisingetembea naye. Lakini tayari ilikuwa imeshatokea na naogopa kukwambia mama mkwe. Nifanye nini sasa? Billy tayari ameshakuwa ndo hivyo. Mama, mimi naona tu tuishi kwa matumaini, kwa sababu tayari mmeshaijua siri yangu. Najuta mimi, najuta mimi Sharifa.
Hivi ni wewe, ni wewe. Yaani hukuona mtu mwingine yoyote wa kumuua mpaka ukaja ukamuua yule kijana wako. Yaani ukaua mtoto wangu wa pekee. Nikuulize Sharifa, Sharifa, ulitumwa na nani? Ni Hadija alikutuma uje umuue kijana wangu ama ni Rosi yule punguani?